Our praise and worship. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante maana hujawahi kusanya watu wako pasipo neno, na tunaamini ya kwamba ibada hii umetukusanya hapa ili unene na mioyo yetu. Chukua nafasi yako, Roho wa Bwana. Asante maana tangia tulipoingia asubuhi na mapema hapa, for sure we can really say and confess that we have seen thee, O God. You have ministered to us, O Jehovah, through prayer and intercessory. O God, we give you glory and honor. Even through the worship you have ministered to us, O God. Even through Bible study and even first service, we have seen thee, O God. We give you all the glory and honor. Continue ministering to us, we pray. In Jesus Christ's mighty name, we do pray and believe. Amen. Sinisaidie kusalimia watu kadhaa, wakaribishe katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Wapatie, wapige high five, wapige high five, wakaribishe katika uwepo wa Bwana. Hallelujah. Amen. Make sure you smile to somebody. Wow. Hallelujah. Amen. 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 Wow, nashukuru Mungu sana kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Kristo ni Bwana na nimeokoka. Naitwa Pastor Wachira. Nahubiri nikiwa nimeokoka. Nafurahia Bwana kwa sababu ya wema na uaminifu wake. Topic ya asubuhi ya leo ambayo Bwana ameweka katika moyo wangu ni ya kwamba tuna deal na territorial. We are dealing with the territorial demon. Dealing with the territorial demon. Kudeal na misingi ama mapepo ambao inasuilia tusiweze kuvuka ng'ambo ingine, ama vizuizi ambazo zinasuilia tusiweze kuvuka maeneo mengine. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku ya leo nataka tu kufundisha simple way. Simple way of dealing with the territorial demon. Simple way of dealing with the foundation. Simple way. Kwa njia rahisi. Leo nataka nikufundishe njia rahisi sana ya kuconquer your territory. Very simple way. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninajua tunaenda kubarikiwa katika jina la Yesu. Fungua nami katika kitabu cha Waefeso. Efeso 1 mstari wake wa 3. Efeso 1 mstari wake wa 3. Waefeso 1 mstari wa 3.
Ephesians 1:3. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ.
Nataka urudie tena. Nataka upate hiyo neno vizuri na uende polepole.
Blessed be the God
Blessed be the Lord
and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ.
God bless you. Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Litie pumzi likatimize kusudi lako katika ibada ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of our Lord Jesus Christ. Sikiza neno la Bwana. Naomba Mama Kabua pia utusomee kwa Kiswahili. Hiyo hiyo tu neno. Waefeso 1 mstari wa 3. Waefeso 1 mstari wa 3.
Nasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Yesu, ndani yake Kristo. Amen.
Haleluya. Atukuzwe Yesu Kristo aliyetubariki na baraka zote rohoni. Hiyo sasa ndio nataka uandalai. Baraka zote umebarikiwa nazo, lakini ziko wapi? Atukuzwe Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki na baraka zote. Haleluya. Wapendwa, nataka nikwambie.
Inasema nini ili nishikanishe hii maandiko mawili? Waefeso 6 mstari wa 10. Inasema nini?
Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Continue.
Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil.
God bless you. Mama Kabweli, somea hiyo ya Kiswahili. Uanzie hapo, inasema ya kwamba maana kupigana kwetu si kwa nguvu za mwili na damu.
Kwa maana 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
God bless you. Naomba sasa mnipate hapa, niangalie sasa. Achana na Biblia sasa niangalie. Naomba unipate hapa. Sikiza, maandiko ambayo tumeanzia kusoma imesema nini? Ushindi wote na kila kitu tunataka kishapeanwa katika ulimwengu wa Roho Mtakatifu. Nayo hapa tunasikia ulimwengu huu mwingine nayo kuna majeshi, kuna falme ambazo nazo zinapigana. Usifikie kile kiwango, usifikie kile kiwango. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba unisikize kanisa, kama unaenda kupokea na kupenya na kupokea hiyo baraka yako, si ya kwamba haipo, already ishapeanwa, already ishaashiriwa. Sasa ni wewe na mimi niweze kuwa defense. Oh my God. Kuwa defense katika kiroho, kuwa defense katika maombi. Maana kile unaomba saa hii already it is provided. Kabla ya misingi ya dunia kuumbwa, Biblia inasema Bwana alitujua na majina yetu. Alitujua. Biblia inasema anasemaga mwanzo katika mwisho. Kwa hivyo kuzaliwa kwako ikiwa hapa, Bwana anaongea kuhusu hapa. Kwa hivyo hapa katikati yote already Bwana alikuwa ametengeneza. Na nikwambie maombi ambayo tunaomba sio saa hii ya kuitisha baraka, already hiyo baraka iko. So kile tunafaa kujua nita advance namna gani katika huo ulimwengu wa rohoni ili nikaweze kutoka na baraka yangu, ili nikaweze Bwana Yesu apewe sifa. Nitakuonyesha mtu mmoja hapa, a good example ya mtu mwenye aliweza kuadvance na akaingia ule ulimwengu na akatoka na baraka zake. Na siku ya leo mnisikize kanisa, hii topic kama nitapata watu wataijua, hii topic kama nitapata watu wataishika leo, maombi yako hata ya kuomba itabadilika, hali yako ya kumtafuta Mungu itabadilika. Wapendwa, unapolala unakataa kuamuka kuomba, unajifunika tu na blanketi. Elewa ya kwamba kuna mwingine ameamuka wakafuele, akizunguka biashara yako, akizunguka huko nje, akisema mkiamuka msifanikiwe, na wewe unacheza na blanketi. Church, let us woke up. Kanisa tuinuke. Ulimwengu mwingine Biblia imetuambia wakuu wa giza. Tumesikia ni organized. Hey, hamjasikia katika kitabu cha Waefeso? It is organized kingdom. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba kuna principality. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakuu wa giza. Tumesikia they are organized kingdom. And for you to deal with the organized kingdom, you cannot afford kukaa maisha ambayo sio organized na uweze kupenya na uweze kufika kiwango chako. Church, listen to me. Wakati wa maombi ya mchezo imefika mwisho kutoka leo. Lazima tumaanishe kuomba, lazima tumaanishe, we must be intentional. Haleluya. Maana Bwana anasema baraka zote wanawangu mnataka already nimewawekea, lakini shida ni ya kwamba iko ulimwenguni wa nini? Maandiko ya kwanza ambayo tumesoma imesema nini? Baraka ambazo tumewekewa iko ulimwenguni wa nini? So for you to access spiritual thing, you must understand, you must crucify carnality.
Sin. Yani sio dhambi vile. Carnal mind ni kufikiria kama mwanadamu wa kawaida. Carnal mind ni kukua ule ukawaida. Haleluya. Kwa hivyo it's not sin. But elewa ya kwamba with that carnality kuna kiwango hautafika. With hiyo maombi ya kuomba dakika moja, Baba nakushukuru. Asante kwa kuamka, asante kwa siku ya leo. Amen. It's okay, umeokoka na unaenda mbinguni, sikatai. But kuna kiwango hautawahi fika. Wakati mnasikiaga mbinguni watu watalia, si ya kwamba ati wale wataingia mbinguni, Biblia inasema kuna wale watalia. Si ya kwamba kulia juu ya kushomwa, hapana. Kuna wale watalia na watalia juu ya kitu ingine, watalia kwa sababu wataona ile kiwango ungefika. Wataona huyu wataona we ulikuwa umetengenezwa na neema gani, na uangalie ile neema yako mahali ilikufikisha. Maana already hiyo grace, Ruthu, ile grace Mungu aliashiria kwa maisha yako iko, but usipoinuka, haleluya, grace utafutwa. Biblia inasema na inapeana mfano na akina Abraham na akina David. Wale watu wote walikuwa masujaa na waliweza kuingia viwango zao, lakini ukiangalia hao watu kweli kabisa, unaona hata kama wewe ni Mungu lazima ungewapatia. Halo, kwa sababu walimaanisha. Kanisa, naomba mnisikize, tutoke kwa maombi ya kawaida, tutoke kumtafuta Mungu kawaida, tuweze kuinuka viwango zingine ambazo ni serious with praying. Haleluya. Tuinuke viwango za kumaanisha kuomba, tuinuke viwango za kumaanisha kukaa katika uwepo wa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba unisikize. Baraka hizi zote, Biblia inasema ya kwamba baraka zote. Si unirudie hiyo andiko la kwanza kabla niende the second point ambayo nataka kusema. Huenda kuna mtu hajanipata. Mama Kabo, utatusomea hiyo yako ya Kiswahili. Hiyo andiko ya kwanza kabisa.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni.
Atukuzwe Mungu Aha. Ngoja kidogo. Aliyetubariki na baraka Oh, Biblia iseme, sit down, thank you.
Zote.
Aliyetubariki na baraka. Hiyo ndoa unaombea ni kati ya hiyo baraka zote. Hiyo biashara unaombea ni kati ya hiyo baraka zote. So it's upon you to align yourself. Ukae namna unaweza zipokea. Ukae namna unaweza access katika ulimwengu wa kiroho. Hii maombi ya mchezo mchezo wa Kristo lazima tutoke. Church, listen to me. Imefika kiwango lazima tumaanishe kuomba na kutafuta Mungu. Funguo ya haya madhabahu hakujafungwa huku. Kumeruhusiwa na kumefunguliwa 24/7. Uweze kuchukua hata funguo kuingia hapa kuomba. Sio kukuja tu kuomba kwa maana wengine wanaomba. Hapana. Maanisha kuwa serious. The Bible says the kingdom of God suffer since the time of shida ambao mnaona ya kwamba ulikaliwa na unakaliwa na tuhai kamshawi tu kanaenda kananyoka kakuku kamoja kanakalia biashara yako miezi 3, kanakalia ndoa yako miezi 3, sio juu ya kitu ingine, kakuku kamoja na ndona we wa wana gakuku kamwe ndivyo kanafanya ukue ya kwamba ndoa haisogi, sio juu ya kitu ingine, maana hauombi na hukui serious. Unafaa ukuwe serious kimaombi mpaka jina yako ikitajwa kwa madhabahu yako wanauliza kamutureheire ungai. Halo, kuna majina haiwezi tajwa ovyo ovyo kwa vile umekaa ndani ya uwepo wa Bwana. Wapendwa, nataka niongee na kanisa, lazima tuinuke ili tuweze kupenya katika huo ulimwengu wa kiroho, maana baraka zote ambazo Matthew 6 verse 33 and 32 inasema nini? Tafuteni kwanza ufalme wa nani? Kama kwanza ufalme wa Mungu ndio itakuwa point number 1. Hizi baraka zingine mnang'ang'ania zitaanza kuwatafuta, hata sio nyinyi kuzitafuta, zitaanza kuwatafuta.
Jua siri ya kupenya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiuliza wengi hapa, system yako ya maombi, system yako ya maombi na discipline yako ya maombi, utakuta ya kwamba many are not serious. Church, listen to me. Si ya kwamba the battle that you are fighting the enemy is very strong. No, it's lack of your seriousness. Kumekosekana kukuwa serious, umekosa kuwa serious. Maana Bwana anasema hizo baraka zote ni sashipeana. Hebu imagine mtu akiingia mbinguni anaona baraka zote alikuwa amewekewa. Kwani unadhani kwa nini watu watalia mbinguni? Watalia, watalia. Ni mtu akikompea maisha yenye ameishi hapa duniani na Mungu akimuonyesha huyu ni wewe. Ukiangalia ile baraka unaonyeshwa na alafu ukumbuke vile ulitama kiiji ya Kariobangi na unaonyeshwa ile Prado ilikuwa yako, ile baraka ilikuwa yako, ulikuwa minister wa gospel ukaenda mpaka nchi za nje. Alafu uangalie ile maisha umekaa, sio juu ya kitu ingine, ni kwa sababu ya vile ulikosa kumtafuta Mungu. Wapendwa, tuombe. Biblia inasema ombeni mtafanya nini? Hajibu maombi kama haijaombwa. Hafungui mlango kama haujabishwa. Niĩ kũringaringa ũikare wĩ mũringaringe.
Hallelujah.
Hello? Make a decision ya kwamba mimi nitaigokagoka. Reke niĩ njetagĩrĩre ninganingĩte. Lakini shida ya wengi hapa, haujagokagoka na unangoja. Alafu unafika mbinguni unaambiwa hii ilikuwa yako, ni vile hukufanya nini? Ngai wa matu-inĩ niĩ ngũmahoya maikare marĩ mahoya. Nipate watu wengine washuhuda kama mimi hapa. Wameamua wataomba ikae imeombwa. Halo?
Hello.
Halo? Kwa maana hizo baraka nimeambiwa siko, niĩ nĩngũciĩtia. Mbinguni sitahitaji baraka, ninazihitaji hapa.
Hallelujah.
Mbinguni sitahitaji nyumba mzuri, ninahitaji hapa.
Amen.
Mbinguni sitahitaji gari mzuri, ninahitaji hapa.
Amen.
Wakai wa matu-inĩ niĩ nĩngwĩtia. Nipate washuhuda wengine hapa. Wapendwa, usidanganywe na mtu ati kulala njaa ni kumkaribia Mungu. Nani alikwambia? Kulala njaa kama sio fasting sio kumkaribia Mungu. Unalala hata ukiwa na mawazo mengi sana. Nione mkono juu mwenye anaweza omba vizuri kama amelala njaa. Hakuna. Huyo mtu alikuja kwamba ati kudanganya ati umaskini kukaribia Mungu. Ni uongo ya shetani. Katika kitabu cha Isaiah 53 inasema nilifanyika masikini ili nichukue umasikini wenu. Kwa hivyo wacha kukumbatia hiyo hali, wacha kukumbatia hiyo mahali unapitia. Anza kutangaza hii hali mimi naikataa katika jina la Yesu. Omba, omba, hiyo maombi ikuwe iko katika anga, wewe ungojage kama umeomba. Shida ni ya kwamba haujaingia ulimwengu wa kiroho, haujaingia ulimwengu wako wa kiroho kuitisha, haujaingia ulimwengu wako wa kiroho kupokea hizo baraka. Na tuko hapa kanisani tumekaa na wewe tunangoja tu kwenda mbinguni. Halo?
Hello.
Ambia mtu sio kwenda mbinguni peke yake, kuna baraka zako hapa. Halo? Nisaidie kuhubiria aliye karibu na wewe. Mwambie gari mzuri utahitaji mbinguni, unahitaji hapa. Mwambie nyumba mzuri utahitaji mbinguni, unahitaji hapa. Na ninapenda karakta ya mtu mmoja. By the way, wakati nitafika mbinguni nitasalimia Peter high five. I love his character. Huyo alikuwa anamuuliza Yesu, ulituambia tukifuate. Then watwĩrire tũkume thutha gũkũ. Halo, tũgacoka tũrĩkie atĩa? Wapendwa, si hata wewe uulize maisha maya makwa rĩ, ni Sabina ulikataa dunia. Then utoke tu hapa tu na kuabudu peke yake. Kataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Peter alisema ya kwamba ulisema tukufuate Yesu na sisi tukakubali kukufuata. Wanafunzi wengine wote walikuwa tu hapa, hawaulizani swali, bado wanaendelea kufuata Yesu. No! Kwa sababu ya Peter akaambiwa kuna mara 100 hapa duniani na muongezwe na ufalme wa mbinguni.
Amen.
Hebu gusa mtu mwambie ufalme wa mbinguni ni kuongezwa. Kuna baraka zako hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini shida ni ya kwamba, naomba sasa hapa mnisikize, maana hapa ndio kuna kibarua. Shida ni ya kwamba muhoere waku, the way you are seeking God, you are not serious.
Hata ile saa unaingia ibada, iangalie tu na uangalie ile saa unaendaga kazi yako. Haleluya. Maombi ya katikati ya wiki tuko nayo hapa. Angalia tu mara ya mwisho kwako kuingia. We must get serious. Sitaki nikuhubirie injili ya kukupaka mafuta na nisikupeleke mahali. Let me challenge you with the word of God ili uamke. Haleluya. Saa 2 tulikuwa hapa kanisani tukiomba. Tukaomba nani stop. Haleluya. Mpaka karibu saa 4. Na wewe pengine hata wewe umeingia hapa saa 6 ikiwa imebakisha. Sitaki niongee kitu. Lakini nataka tu ujipime. How are you serious to receive from the spiritual world? How are you serious? Bwana Yesu apewe sifa. Unless you become serious, there are levels you will never reach. Ninaweza kuwa nimepatiwa neema ya kukusaidia, lakini usipokuja kwa hii kisima kuteka, ni kweli unaweza kuja tu hii ibada ya neno na utasema umebarikiwa, lakini kuna mwenye alikuwa hapa asubuhi anajua amepokea nini. Kuna mwenye ibada zote za katikati ya wiki hajamisi hata moja, anajua amepokea nini. So wewe unajisuilia baraka zako. Na siongei tu kuhusu ibada za hapa kanisani. No, naongea mpaka maombi yako individual peke yako. How are you serious? Uko discipline kiwango gani? Kuamka usiku kuomba. Uko na ile hali ati ya kwamba unaamuka tu, Baba, ninapoenda kazi naomba unibariki, naomba unitangulie, siku ya leo ni mikononi mwako. Amen. Unatoka. Maombi ya mtoto wa Sunday school. Nisaidie kuguza mtu. Mpige high five muulize maombi ya mtoto wa Sunday school. Na sasa uko na umri gani katika wokovu? Na unataka uniambie kuna ulimwengu wa kiroho utapenya? Ndakugeithia na timario. Leo lazima niwachallenge na neno la Bwana. Maana kama kuna viwango tunataka kwenda, lazima we get to be serious in the presence of God.
Amen.
Hallelujah. Unaamuka usiku unaomba. Unaomba. Sisemi vile unaonekana hapa kanisani. I'm talking about getting serious. Kabla ya kwenda kufungua hiyo milango ya biashara, ushapenya kwa ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Kabla my God, kabla ya kwenda kufungua milango ya biashara yako, ushachukua muda wa kutangaza makastoma wangu na waashiria, na waashiria kutoka magharibi, na waashiria kutoka kusini. Yaani ukienda pale asubuhi unawagoja, maana ulikuwa umewaitisha. Sasa uko tu pale ati ni wakastoma unangojea na unaanza kusema wanauzaga na kamuti. Wanauzaga na kamuti. Wewe una Mungu ulimuita saa ngapi? Mnaibisha Mungu hapa. Mnaibisha Mungu hapa. Mnapatia tomete utukufu. Lakini yule mtu unasema anauzaga na kamuti, saa 9 ya usiku alikuwa nje hivi. Akiwa ushi. Akiwa ushi. Kwa nini? Kwa nini huyo mganga asikuovertake? Kwa nini huyo mganga asikuovertake? Why? We are not serious. Church, listen to me. I must challenge you with the word of God. Church, we gonna be serious. Oh. Nisaidie kuhubiria mtu, mwambie you gonna be serious. I must challenge you with the word of God. Biblia inasema tumebarikiwa na baraka zote katika ulimwengu wa nini? So I must access to that. Lazima usikie.
Hallelujah.
Uzuri wa wale wanajua kupenya ni nini, wanajua ninaongea nini. Haleluya. Kweli kuna wakati unasikia na unajua hujaomba. Halo, lakini kuna wakati hata wewe mwenyewe ukitembea unasikiaga kweli maombi yako kuna mahali imepenya. Hiyo ndio ile kiwango ninaongea. Iwe ni daily routine ya maisha yako ya maombi ya kupenya. Siongei tu maombi hapa kanisani. Nashukuru Mungu kwa Elder Benson. Wakati alikuwa anatufundisha asubuhi Bible study, amesema nini? Hapa kanisani tunakutana kama corporate. Haleluya. Bwana anataka kwanza uwe na personal altar. This is corporate altar. What about your personal altar? Madhabahu yako ya nyumbani iko wapi? Madhabahu yako ya nyumbani iko wapi? Ndiposa unaona hata wengine mumeoleka na mumeoa hapa. Ndiposa adui anapata easier time ya kuwagombanisha.
Maana maombi huko ilipiga hodi kitambo. Hello? Thank God hamuko nia na pastor wenu. Hello? Sababu hapa kuna mtu hata kusema amen ingekuwa ni shida. Hallelujah. Hallelujah. Kama uko karibu na mwanandoa mwambie hello. Huenda ni wewe. Yes. Kwa sababu nyumba ilikuwa ya magombano. Lakini magombano iliingia lini? Kwa sababu hamuombagi. You don't take. Wase mlio hapa, wacheni niwaambie, men, you are the priest of your family. Kama uko karibu na mzee mwambie you are the priest of the family. Hata hii tumizee tudogo tunapokuwa tukubwa tutakuwa the priest of the family. Hallelujah. Hallelujah. As kama vile pastor mimi ni priest hapa kanisani. Mzee yote wa kanisa Word of Grace mjue. You are the priest of the. Acha kuuliza mama alilala, wewe ndio ulilala kitambo. Na mama usicheke hapa ati nimekutetea, hata wewe amuka uombe. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. But ukweli ni ya kwamba men, we must set an example. Men, we must set a. Wakati utakuwa umejisikia katika ulimwengu wa kiroho ndio utaweza kuaccess baraka zake. Wakati Ibrahimu aliweza kujielewa, Bwana Yesu apewe sifa, ndio aliweza kujua wakati wa kutembelewa kwake. Kama hangekuwa anaweza kuaccess ulimwengu wa kiroho, angeona tu ni wageni, angeona tu ni watu wanapita kwake, hangeweza kufahamu this is my season. Ukijisikia kiroho, wale watu watatu walipita kwa Abrahamu, hakuna mahali walikuwa wameshorwa Mungu hapa, walikuwa watu wa kawaida, lakini kumbe ni Mungu alikuwa amechukua fomu ya mwanadamu. Hebu imagine kama Ibrahimu hangekuwa mtu ameweza kuaccess ulimwengu wa kiroho, angeona tu ni wapita njia na waambia habari zenyu. Ni wangapi umesalimia wamepita na baraka zako? Ni wangapi umesalimia wamepita na baraka za familia yako? Kwa sababu ulimwengu wako wa kiroho ulifungwa, haujielewi. You don't discern season. When I'm talking about the spiritual realm, ni kuwa mtu ambaye una discernment. Unaelewa nyakati, unaelewa muda, unaelewa wakati. Unaweza kuelewa Bwana ananena nini kwa wakati huu. Bwana Yesu apewe sifa. Na unaweza kujialign. But the problem is hatujaweza kuaccess kwa ulimwengu wa kiroho, hatujaweza kupenya. Kanisa ninawaongelesha, kanisa ninawaambia tuinue kiwango, tuinue kiwango. Let us raise a standard in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hiyo kiwango kiko na kila kitu tunahitaji. Nataka niwaonyeshe mtu mmoja aliweza kupenya na mtaona vile alifanya kazi kidogo tu. Nikuulize, kupigana vita na kufanya vile alifanya ni nini rahisi? Twende katika kitabu cha Second Chronicles. Second Chronicles 20. Tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 7 kwanza. Na usifunge hapo. Second Chronicles 20. Anzia tu hapo moja.
Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama, wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana.
Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yoyote kusimama kinyume chako. Si wewe, Ee Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele?
God bless you.
Nao
God bless you. Tufikisha hapo kwa sasa, tutaendelea, usifunge. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kwanza uangalie hapa. Hawa ni maadui tena wengi, wamejikusanya wakuje kinyume na Jehoshafati. Na kiangalia mstari wa 3, sijui kama kuna mtu ako na King James, unisomee tu mstari wa 3 peke yake.
Nasema, Jehoshaphat was frightened and prayed to the Lord for guidance. Then he gave order for a fast to be observed throughout the country.
God bless you. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Jehoshafati aliposikia vile maadui wamejipanga, alijikabidhi tu mikononi mwa Bwana. Where do you turn? Huwaga unageuka wapi? Hiyo ndio swali kubwa. Huwaga unageuka. Biblia inasema ya kwamba wakati Jehoshafati alisikia maadui wake wamejipanga, wakati Jehoshafati alisikia kile wamepanga, he committed himself to God in prayer. Alielewa ushindi wangu hautokani na vile najua kupigana. Alielewa hii maandiko nimeanzia kuwasomea. Asifiwe Mungu mwenye baraka zote zimefishwa katika ulimwengu wa nini? Alielewa. Alielewa. Imagine hapa mna shida ya watu mkipigia watu wenyu simu. Kwanza mtu akiwa na kitu kwa familia mkubali alale. Halo? Oh, si unitumie kitu fulani mtoto amefukuzwa. Si, lakini nikikuuliza mara ya kwanza uliomba, mara ya mwisho uliombea huyo mtoto Mungu apatiane school fees yake ni lini? Mungu ndio simu yako ya mwisho. Naomba mnisikize, hizo simu zikome kutoka leo. Kwa jina la Yesu. Na ninashukuru hata wengine mlipiga mkakosa kusaidiwa. Mlikosa kusaidiwa ili mtafute Mungu. Washa kushukia watu. Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Ati na mpaka wa leo unasema hata simpigiagi simu siku hizi, hakunisaidia wakati nilikuwa na. Yes, alitaka alifanywa vizuri. Utumiwe kama Penina ili uweze kukaswa ukaombe. Kaswa. Nyimwa ukaombe. Guza mtu mwambie hiyo ndio maombi ya pastor leo. Imone guo hoe. Imone guo wethe Ngai. Yes, kwa maana baraka zako ziko. Nikurudishe katika Isaia 6. Biblia inasema Uzia afe,
Ili isaidie Bwana.
Isaia muone nani? Wapendwa, mimi sitaki kukosi kifo ya mtu. Halo?
Hello.
Guza mtu mwambie mimi sitaki kukosi kifo ya mtu. Washa nimuone Mungu bila Uzia kukufa.
Bila kusema.
Halo? Hapo imagine Mungu alifanya Uzia hakukufa kifo cha Mungu. Uzia kifo chake kilisababishwa na Isaia. Maana Mungu anataka Isaia ajifundishe kuomba. Lakini Isaia maana amejuana na Ruto. Akiwa na shida anapigia tu mkubwa. Ah, mkubwa. Hapa tuko na ka project ya kununua kiwanja. Halo? Halo?
Hello.
I'm not against kuwa ya kwamba rafiki ya president. I am against kutegemea president. I'm against kutegemea mtu yeyote.
Natumia tu Ruto kama mfano. Mtu yeyote katika maisha yako atakuzuilia kuomba, elewa huyo ni Uzia, na ndiposa lazima waondolewe ili tumuone Bwana. Maana kuna ulimwengu umejaa baraka zetu, kuna ulimwengu umejaa kile unataka, but unless ubishe huo mlango ufungwe ili uanze kuomba, oh my God. Elewa ya kwamba Hana kila wakati alikuwa anataka kuomba, anaambiwa na mume wake, you are more than 10, wewe ni zaidi ya watoto wangapi? Na ukweli ni ya kwamba maana mume wake angepeleka kitu moja kwa Penina na ndiye ako na watoto, alikuwa analeta kwa Hana mara ngapi? Kudhihirisha kwa Hana anafanya nini? Lakini kuna mahali Hana alifika akasema, wewe ni kunifuga macho, imetosha, imetosha. Na ndiposa wanaume mlio hapa, kuna kapresha mnafaa kupewa na wake wenu ili muombe serious. Kuza mwanaume tu mpige high five, mwambie kuna kapresha unahitaji. Aye, aye, can I tell you the truth? Can I tell you the truth? Nitakuonyesha wanaume wawili kwa Biblia walipewa pressure na wake wao na wakaomba mambo ikatendeka. Mke wa kwanza ni mke wa Hana. Haleluya! Wakati Hana alimwambia ya kwamba give me shout or I die. Wakati mume wake alisikia mke ataenda kukufa, Biblia inasema alipanda Shilo. Halo, unajua ukikaa hapo ati mastarehe hapo ndani ya meli, kuna siku Mungu atatuma nini kumeze ili utoke katika comfort zone. Biblia inasema aliposikia vile mke wake amesema, na ni yule mke anapenda, Biblia inasema alipanda Shilo, na alipopanda Shilo akaomba. Bwana Yesu apewe sifa. In fact watu wengi, unajua shida inakuwaga hivi, tafadhali, yale mambo inafanyagwa na ya wanaume haiendagi sana kama ya wanawake. Watu wengi wanasemaga Hana aliomba, but ukisoma maandiko vizuri sana utajua ni nani aliomba kwanza. Sio Hana, ni mume wake. Halo, kwanza mume wake ndiye alienda mpaka na sadaka Shilo. Soma Biblia. Lakini ubaya ni nini? Mama Shiko akifanya kitu nawe ufanye kitu, ya Mama Shiko itaongea kabla yako iongee. Halo, wamama wana neema. Wakifanya kitu lazima iongee na sauti kubwa. Halo, so ndipo unasikiaga kwa Biblia tunasemaga Hana aliomba, sio yeye. Mwenye aliomba na akapeleka sadaka Shilo. Ukisoma maandiko utasikia ni nani? Haleluya. Si penzo ni unitolee hiyo maandiko waamini kile ninasema. Alipeleka sadaka mpaka kwa nani? Kwa Eli na wanawake. Halo, Hana alirudi kuomba nyuma. Mwenye alianzia kuomba ni mume wake, lakini hakuomba juu ya kutaka, alifinywa. Halo, halo, Mama Njoro, wacha kunipatia amani, nifinye kidogo niobaobe. Halo, halo. Ambia mtu kama ako karibu na bwana yake, mwambie eni kapresha fulani kakuomba. Haleluya. Sio kapresha kama kelele, ambie mtu sio kapresha kama kelele. At least ya obaobe Baba Edina. Halo, jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inasema alipoomba mbingu yake ikafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo ni kumaanisha ya kwamba mwanaume akiomba mambo inafanya nini? Mwanaume, you are the priest of the family. Chukua nafasi ya kuombea familia yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Rebeka pia alipatia nani? Isaac. Sleepless night. Yes. Na kupitia ile changamoto ikafanya Isaac aombe na tumbo ya Rebeka ikafunguka. Wapendwa, kuna pressure fulani nitajiombea na nitakuombea leo. Hata mimi kuna pressure fulani najiombea, pressure ya kufanya niombe. Wapendwa, those comfort zone are taking us nowhere. Hello? Kuna watu hapa mnaona ya kwamba pengine hata unaona unaota ndoto mbaya, kuna mambo unapitia, sio ati mambo inakuja kwa ubaya. Ni Mungu anaona wewe ukikula na ukunywe na ulale vizuri, hautakumbuka kuomba tena. Mungu anakumbuka upitie, anakubali tu uguzwe tu kidogo na adui.
Hamjui Mungu akitaka kutenda kazi mpaka shetani anakuwa agent wake. Tuulizane swali. Unakumbuka huyu aliitwa nani? Nebukadneza. Nebukadneza kuna mahali Biblia inamuita nani? My servant. Na mnajua vile Nebukadneza aliua watu wa Israeli. Lakini kuna mahali anaitwa na Mungu mae. Kwa sababu Mungu wakati alikuwa anaona wana watoto wa Israeli hawamsikii, alikuwa anachukua Nebukadneza kama kiboko kurudisha wana wa nani? Nayo shida wakati aliwachapa sana, naye Mungu akamgeukia. Haleluya!
Amen.
Mungu hata ukichapa watu wake hata kama wamekosea sio uwachape sana. Halo! Halo!
Hello.
Bado anawapenda, ni watoto wake. Kwa hiyo kile nasema ni ya kwamba kanisa kuna pressure fulani tutahitaji ili tufikie kile kiwango. Benson, umepata hiyo maandiko? Wacha tusomee hiyo maandiko ili muelewe Penina aliomba. Unajua watu wanasemaga Hana aliomba. No, Elikana ndiye aliomba kwanza.
First Samuel number 1 verse 3.
Fungua hapo.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3.
Ni vile tu mwanaume akifanya kitu akiendeagi sana kama kile mzee mama amefanya.
And this man went up out of his city yearly to worship
Yearly. Kwanza alikuwa anaomba kila mwaka. Wacha hiyo ya Hana ya siku moja mnasemaga. Yearly.
and to sacrifice unto the Lord.
God bless you. Kaa chini hata usipitishe hapo. Huyu mzee wakati aliwekwa under pressure. Halo, alikuwa anakuja na ibada. Na washa ibada tu. Alikuwa anakuja na sacrifice. Mahali mlisikia Hana aliombewa, mlisikia kuna sacrifice aliwasha kwa madhabahu? We. Halo, kuna sacrifice mlisikia Hana aliwasha kwa madhabahu? Nani aliwasha sacrifice?
Elkana.
Hebu guza mzee aliye karibu na wewe, mwambie kuja ibada na kuja na sacrifice ya familia. Hello? Yes, angalia mtu anaitwa Ayubu. I'm serious about what I'm teaching. It's not a joke. A man must stand because of the family. Ayubu, nadhani ni hapo Ayubu 1 inasema kila mwaka Ayubu alikuwa anatoa sacrifice kwa sababu kwa naba ya watoto wake wote. Sio sacrifice ya jumla. Alikuwa anasema hii ni ya Kabua, hii ni ya Tele, hii ni ya Nice. Hello, anawataja na majina akiwawekelea kwa madhabahu ya Bwana. Uliza mwanaume mlio karibu na yeye. Muulize ushaitolea watoto wako sacrifice kwa madhabahu? No wonder unasikia ati kuna mtu amepeleka kakuku mahali fulani kanawahangaisha. Why? Kwa sababu madhabahu yenu haina chochote kinawatetea. Hamujajiunganisha na Bwana. Kanisa nisikizeni, ninaongea hii kama kwa put pressure kidogo, tuinue kiwango cha kuwa serious na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Biblia inasema baraka zote ziko katika ulimwengu wa nini? But lazima tuweze kuinua kiwango cha maombi. Lazima tuweze kuinua seriousness. Bwana Yesu apewe sifa. I know the grace every one of you carry. Hallelujah. Mimi hapa hakuna mtu sijui neema ya kiwango chake. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua neema ambayo Musyoka umebeba. Hello, na ninajua neema ambayo unaoperate nayo. Lakini ninajua hii gari. Hii gari inaweza kuendea speed ya 120, lakini sasa hii inaenda na speed ya 20. Siwezi kaa hapa ni kuencourage uishi speed ya 20. You are going nowhere. Hatunaenda speed ya kuini lale na speed ya 20. Tori ucio ũngĩ waiguĩte ũguo kũ?
Sikia.
Unakutana na watu wengine wako serious. Paul anasema ninakaza mwendo. Kuna mambo nimesahau, kuna mambo nimewacha. Kanisa nisikizeni. This is about seriousness. Serving God is about serious business. Kuna viwango tutakuwa na tusipopenda ulimwengu wa kiroho, muelewe mpaka maisha ya kawaida. Let me tell you, spiritual control the nation. Ukiona maisha ya kiroho haujaenda na gia yako, hata jua hiyo biashara unafanya sio kiwango chako. Watu kama geni ili unipate. Elewa mpaka hiyo gari unaendesha sio kiwango chako. Ukikuwa serious na kumtafuta Mungu sana, inaanzaga kiroho, inaanza kuingilia maisha ya kawaida because the spiritual control the nation. Kwa hivyo kanisa nisikizeni, it is for your own benefit. Wakati utadevelop ile hali ya kumtafuta Mungu kwa kumaanisha, Milango ya kiroho ya biashara mnafunguaga daily. Swali tu nikuulize. Kweli unaingia kwa ulimwengu wa kiroho? Sio hii maombi ya dakika moja. Pana, naongea ile maombi ya kupenya. Sisemi tu huko hapa kanisani. Nataka nyumba zenu zifanyike kuwa ota. Wacha kujulikana kwenu ni kwa makelele. Na wakiuliza hii ni makelele ya nini? Hii ni makelele ya ushindi. Halo? Kwa nyumba ya morokole yoyote hapa inafaa ijulikane nyumba ya makelele. Ti nyumba yaku gũtikaigwo gũkĩnegenwo ũguo. Reke mokae gũthikĩrĩria. Maiguage meciragia nyina Joy nĩ ndamũhũra. Sio kumpiga, analilia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hapa kuna mtu kwenyu, kama kulisikiwa makelele ni ya sukari na unga na ugali. Hiyo makelele tufunge. Tufungue peji nyingine ya makelele matakatifu. Na mimi nataka niwaambie, hii sio makelele ya bure, hii ni makelele ya ushindi. Walijua Danieli na makelele, lakini baadaye makelele ya Danieli ikatawala Babiloni. Makelele yako itatawala huo mji. Makelele yako itatawala hizo biashara. Maana uliamkia kupiga makelele ingauga ngoma ciothe cia Gikomba, akorwo wĩra Gikomba, nĩndacioha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngĩthiĩ biashara ĩyo, icio ngoma cia ũrogi, icio ngoma nĩndacioha, ninazifunga kwa jina la Yesu, ninaenda kutawala pamoja na Yesu. Nikiingia hiyo biashara, ninatangaza makastoma wangu kutoka kusini na kutoka kaskazini, ninawaashiria, ninawaashiria, ninapokea, ninapokea, hizo baraka napokea. Sasa ukienda asubuhi unangoja kile ulitangaza. Sasa unaenda hujaomba chochote, hujatangaza chochote, alafu uko hapa kusema ati wachawi wako. Wachawi wako wapi na ni wewe umewaruhusu? Si nimekuonyesha kingdom mbili. Kingdom yetu Biblia inasema baraka siku, lakini siko ulimwenguni wa nini? So kuna maombi ya kiroho. Wacha tu kuitwa Mkristo unashiriki kanisa ya kiroho. Behave like one. Gusa mtu mwambie behave like one. Ati urumaga gwitwo rĩtwa rĩa kĩroho. Halo, ndio makuu nyũmba nginya moigoraria na thiomi mataramenya. Amuka huko kusema lisha karabo shekarabo yanda rabo shekarabo yanda. Wacha waseme unaongea na lugha hasikii. Washanganye. Halo, gusa mtu mwambie washanganye. Yes, mwambie hiyo ndio kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa tunataka kuwa smart. Hello, smart. Let me tell you, devil hatambui smartness yako. Hello? Na wacha nikuambie, hata jifanye mpole kwa shetani, hata jifanye mpole kwako. Na wacha nikuambie, usingoje kuamshwa uamuke. Ukiamshwa ujue utaanza kupigana kitu kinaitwa defense. Haleluya. Haleluya. Utaanza kupigana kitu kinaitwa defense. Amuka saa hii kabla waamuke na utangaze chochote wamefanya kinyume, I reverse in the name of Jesus.
Amen.
Haleluya. So ukiingia pale, wao waliingia ulimwengu wao, wewe umeingia wako. Wewe unafikiria Psalms 119 verse 13, Psalms 103 verse 19 nasema nini? Ili tuone ni ufalme gani unatawala. Ikiwezekana King James Version kwa haraka kidogo. Psalms 103 verse 19 nasema nini? Na usifunge mahali tulikuwa, bado tunarudi hapo. Kwa haraka kidogo tafadhali. Psalms 103 verse 19. In the Bible, you can read, no problem.
The Lord has established his throne in heaven,
The Lord has established his kingdom in heaven,
and his kingdom rules over all.
and his kingdom rule over all. Yesu alisema nini wakati alikuwa anafundisha wanafunzi wake? Maombi. Ufalme wangu. So wacha nikuulize, ufalme unakujaga katika nini? Maombi. Huo ufalme unaongelelewa hapa hauwezi uenjoy kama wewe sio mtu wa maombi. Na ukitaka kuelewa kile ninasema, you can preach and perish but you cannot pray and perish. Jifundishe na maandiko.
Angalia mtu anaitwa John. Huyu aliwekwa mpaka kwa kisima kule Patmo. Aliwapatia a sleepless night kwa sababu wanamweka kwa mafuta inashemuka, jamaa anapenya katika dini. Walikuwa wanaua hawa maaposto wengine, ilikuwa kazi rahisi sana kuwaua. But John ilikuwa ngumu sana kumuua. Sio juu ya kitu ingine. Men of prayer does not die of your ovyo.
Hallelujah.
Hello?
Amen.
Hello? Hello? The secret of God are with those who seek him. Operate in that level.
Amen.
Penya katika hiyo level. Wachani tukutanage hapa Sunday tukiwa moto.
Amen.
Umekuja na moto, umekuja na moto. Hapa hakukaliki, kunachomeka.
Amen.
Hello? Hello?
Hello.
Wapendwa, nashukuru Mungu kwa sababu najua ya kwamba Bwana anataka kutupeleka the next level.
Amen.
Bwana Yesu apewe.
Amen.
Juzi nashukuru, nilisikia juzi tu watoto wao wangu wakina Blessing wakiwa wameenda kulala na hawakusikia, nimesikia. Hata pengine watajua, watasikilia hapo. Nikasikia vile wanaomba wakiwa na amazing. Tumeomba ndio maombi ya kulala, lakini wameingia huko ndani wanaomba. Watoto wanaomba more than 15 minutes. Hello? Hiyo nyumba iko moto ama haina moto? Wapendwa, let us go tukuwe na breakthrough. Let us go to the next level.
Amen.
Hello? Wapendwa, acha niwaambie, adui anatuchezea kwa sababu tumekataa kupenya. Tuinuke na tuinue kiwango na tuanze kutangaza tuna change level in the mighty name of Jesus.
Amen.
Kwa sababu hiyo kiwango ni chetu. Hiyo kiwango kimebeba kila kitu. Hiyo kiwango kimebeba ndoa mzuri. Hiyo kiwango kimebeba bwana mzuri. Hiyo kiwango kimebeba biashara mzuri. But for you to access that level, you gonna be serious. Tuinuke kiwango, twende hiyo kiwango katika jina la Yesu.
Amen.
Tumalizie katika jina la Yesu. Twende katika hapo hapo tulikuwa tunasoma. Haya, na kabla tuende, kuna mahali hapo ulikuwa unasoma tu. Unaona wakati alienda kuomba alimwambia Mungu nini? Hebu rudia hapo mstari wa 7. Second Chronicles tunaendelea nayo, tumalize. Nisomee mstari wa 7 tu. Alafu uendelee hapo, pengine nitakwambia. Second Chronicles 20 verse number 7.
Si wewe, ee Mungu wetu?
Hebu rudia anzia 6.
Akasema, Ee Bwana, Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa?
God bless you. Kidogo tuketi tu kidogo alafu tutasimama tu saa hii. Naomba uangalie maombi yake. Ni wakati vita imeshasha, but nataka usikize maneno yake. Mtu wa maombi ya the next level anajulikanaga na maneno ile inamtoka. Kidogo tu nisikize. Mnasikia maneno yake? Mtu mwenye ameambiwa anakuja kuuawa. Mtu mwenye ameambiwa maadui anakuja. Kama ni watu wengine wangeenda kwa Mungu angemwambia, "Rĩu Ngai ta rora ũrĩa mokire, ta rora ũrĩa marauga makũnjũraga, ta rora ũrĩa maroiga makũnjĩka." Hiyo sio maombi inakupeleka the next level. Hiyo ni makelele mbele za Mungu.
Yes.
Hii maombi ya huyu anaenda kumtangaza Bwana ni nani? Si ni wewe unatendaga? Si ni wewe mwenye uwezo? Si ni wewe mkuu? Si ni wewe Jehova? Si mkono wako unatendaga? Hata katika hii hali si ni wewe utatenda? Wapendwa, tuone Mungu, tuache kuona hali.
Amen.
Rĩu manjũragia kĩ Ngai? Rĩu manjũragia kĩ? Wananiulizaga nini Bwana? Wananiuliza. Hiyo maombi itakupeleka the next level. Maombi ambayo itakupeleka level ni maombi ambayo unatambua uwezo wa Mungu, ni maombi ambayo unatambua nguvu za Bwana.
Amen.
Hii maombi iliyopo na Yesu. Yesu alisema nini? Nimekuja mbele zako Bwana. Wakati walikuwa naombea watu 5,000 wakule mkate. Nakuja mbele zako Bwana. Ninakushukuru. Ninajua unanisikiaga. Akiweka hiyo mkate chini, kwa isha multiply. Maombi ambao iko na quality, sio quantity. Maombi yako lazima iwe na maombi ambao unamaanisha. So ile maombi anaomba unaisikia. Nataka tuendelee mstari wa 10 na 12.
Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wana wa mlima Seiri ambao hawakuacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakageukia mbali wasiwaharibu.
God bless you.
Tazama,
Fikisha hapo kwanza. Naomba mnisikize, territorial demons. Mnasikia kazi yao? Walienda wakakaa kwa territories. Shida yao ilikuwa hawakuruhusu wana wa Israeli wamiliki territory zao. Somebody here, you want to possess your territories. Elewa ya kwamba kuna demons ina guard those territory ili usiweze kuingia. Usipoingia katika ulimwengu wa kiroho, usipoingia katika maombi, usipokuwa serious na kumtafuta Bwana, kuna kiwango hautapata umeingia. Maana Biblia inasema hawa wenyeji wa hii miji walikaa kwa mipaka. Kwa hii lengo yao tu ni moja. Lengo yao tumeambiwa ni gani? Hebu rudia. Lengo yao ilikuwa nini? Sikizeni hapa.
walipotoka nchi ya Misri. Naomba nirudie tena.
Anzia tu hapo 6.
6. Akasema,
Hapana, mahali umetoka kusoma 10 and 12.
na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wana wa mlima Seiri ambao hawakuacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali
Naomba munisikize.
wasiwai.
Walikuwa na goal. Goal yao ilikuwa moja tu. Hawa hawatamiliki kile Bwana amesema. Elewa ya kwamba mpaka saa hii tunaongea, kuna mtu amesema mahali ati tugatuika kiria Ngai augire. Jehova Ngai na niĩ ngũrũgama ngũhoya ngũtuĩka akĩonaga. Nipate watu ambao watapata kukasirika. Gusa mtu mwambie hũrĩanga. Ndũhutĩrie mũndũ, nigusia mtu mwambie hũrĩanga. Kasirika na kukasirika kutakatifu. Useme kama wameapa sitafanyika, nami nimeapa nitafanyika, wataona. Na Jehova awaongeze siku mingi. Waone nikikula na nikikunywa, waone nikiendesha na nikijenga. Oh! Pigia Bwana makofi mazuri. Ati walikuwa tu na lengo moja, na lengo yao ilikuwa wahakikisha Israeli haitaingia. Lakini elewa, wanaenda contrary na neno, maana Bwana amesema wataingia. Wapendwa, hata kama Bwana amesema utaingia, kama hautaingia katika ulimwengu wa kiroho, maana huko ndio baraka ziko. Elewa ya kwamba huyu tumesikia ya kwamba wakati alisikia vile wamepanga, aliingia ulimwengu wa nini? Hebu tuendelee kuona vile alifanya. Tuendelee kuona vile alifanya. Twende mstari wa ngapi? Juu ya wakati, Luka 17 through to 29 tumalize. Tumalizie ibada hapo.
Ikawa hofu ya Mungu juu ya falme zote za nchi waliposikia ya kuwa Bwana amepigana juu ya adui za Israeli. Amen.
Tuendelee. Anzia mstari wa 17.
17.
17 mpaka 29.
17.
Yes.
Hamtahitaji kupigana vita. Piganeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu.
Naomba mnisikize hapa kidogo tu, usiketi. Ukiangalia wale mnaandika, mnaandika Exodus 14:13. Sikiza hapa, wanaambiwa hamuhitaji kupigana hii vita. Simameni kwa nafasi yenu. Naomba sasa tusikie anapoendelea kusoma, kusimama kwa nafasi yako ni gani? Maana Bwana anamwambia hawa maadui wanakuja kinyume nawe, si ya kwamba uendee vita, si ya kwamba uendee majeshi. Hapana, simama kwa nafasi yako. Sasa nataka mnisikize vizuri, muangalie ni nafasi gani hii Jehoshafati anaambiwa asimame. Endelea.
Msiogope wala msifadhaike, kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati Akainama kichwa kifurifuri, akaanguka mbele za Bwana. Yuda wote wakaao Yerusalemu wakimsujudia Bwana, na Walawi na wana wa Wakohathi na wana wa Wakorahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Wakaaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwambia Bwana na watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Muibia Bwana.
Nao walipoanza kuimba na kusifu Bwana, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wana mlima Seiri walikuja juu ya Yuda nao wakapigana, kwani wana wa Amoni wa Moabu waliowaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwauliza mbali na kuharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nalo angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuwa kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani, walipojifuria zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Hata siku ya nne wakakusanya katika bonde la Baraka, maana ndipo walipobarikia Bwana. Kwa hiyo jina lake mahali pale pakaitwa bonde la Baraka hata leo. Kisha wakarudi kila mtu wa Yuda na Yerusalemu na Yehoshafati mbele yao, ili kurudia Yerusalemu kwa furaha, kwa kuwa Bwana amewafurahisha juu ya adui zao. Wakafika Yerusalemu wenye vinanda, vinubi na mapanda kwenda nyumbani kwa Bwana. Ikawa hofu ya Mungu juu ya falme zote za nchi, waliposikia ya kuwa Bwana amepigana juu ya adui za Israeli.
God bless you. God bless you. God bless you. Wapendwa, siri ya ushindi ni kumtukuza na kumuinua Bwana. Jehoshafati alipotu potelea kwa uwepo wa Bwana, Biblia inasema Mungu alileta kitu kinaitwa confusion in the camp of the enemy. You can win when your hands are down, if you can only access the presence of the Lord. Hii mwaka Bwana alituambia only my presence is needed. Shasha I come again, only the presence of the Lord will make a difference. Jehoshafati alipo access that level, haijalishi maadui walikuwa wengi kiwango gani, yaani kila mtu alikuwa anageukia mwenzake.
Na Biblia inasema walikaa siku 3 wakijaribu kuokota zile mali, zile baraka, zile vitu mzuri. Wapendwa, zile vitu mzuri Mungu anaweza silete tu uokotage. Haleluya. My God. I know what I'm telling you. Kuna level Bwana anaweza kukufikisha ambao mambo mengine haitakuwa prayer point. Mungu akikufikisha kiwango cha kujenga nyumba yako, rent itakuwa prayer point. Hello? Rent itakuwa prayer point. Kuna viwango Mungu ataenda akikuondolea, siwache kukuwa prayer point. Lakini swali nikuulize, unataka ufikishwe hiyo kiwango uenjoy kulala? That is not the business of God. Bwana anataka ufikishwe hiyo kiwango umuinue. Bwana anataka ufikishwe hiyo kiwango umtukuze. Bwana anataka ufikishwe hiyo kiwango, sio ustarehe. That's the problem. Kama tutajua na tujue siri ya kuingia kile kiwango ni kumtukuza Bwana. Jehoshafati alienda kinyume na wale watu na sifa. Alitayarisha waimbaji. Wakienda ile kiwango, alielewa ya kwamba baraka zote zimevishwa katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia katika Psalms 114 verse 3, nisome hiyo andiko la mwisho. Na leo nimemaliza vizuri sana kama pastor. Pastor anafaa kusema mara 5 anamaliza. Haleluya. Niko ya ngapi sasa ya kumaliza? Nimebakisha ingine 5 basi. Haya, Psalms 114 verse number 3.
Says, the sea saw it and fled.
The seeds of Judah. O yako inasema nini?
The sea saw it and fled.
No, hiyo nisomee hiyo Biblia. Nisomee Biblia ile inatoa vizuri. Ni vizuri tukinunua Biblia, Mungu anatusaidia tunaangalia vizuri. Anzia bili, sorry. Mimi ndio nimekwambia uanzie bye. Anzia bili, sorry. Ndiposa hauitoi vile. Ninataka itoke. Anzia hapo.
Judah
Exactly.
became his sanctuary,
Judah became the sanctuary of God
and Israel his dominion.
and Israel his dominion.
The sea saw it and fled.
God bless you. Keti. Judah means
Praise.
God bless you. Wale watu huwa wanajua siri ya kumtukuza na kumuinua Bwana juu ya hali. Haleluya. Ati ya kwamba hata yule mtu anapitia mapito, moyo wake tu umejaa sifa, umejaa kumuinua Bwana. Watu wengi wanasemaga fimbo ya Musa ndio ilibadilisha maji. But according to the word of God, sifa, sifa, sifa ambazo zilikuwa zinaongozwa na Juda ndio zilifika katika ile bahari, bahari ikarudi nyuma. Nipate katika ibada watu ambao hawatatukuza mapito watamuinua Bwana. Simama na miguu yako. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Si ningeomba hii neno isingi katika moyo wako. Si ningeomba kati ya zile neno zishawahi sinki katika neno la moyo wako. Si hii ibada ya leo isinki katika moyo wako. Kwa dakika moja nyamaza tu utafakari hilo neno. Ninajua Bwana amekunenea. Ninajua Bwana amekunenea. So nataka tu ukubaliane na neno la Bwana. Mwambie Bwana, nimekubali. Nisaidie kumaanisha katika maombi. Nisaidie kumaanisha katika uwepo wako. Kumbe nimeelewa baraka zako na baraka zile zote ninahitaji already zimeashiriwa katika ulimwengu wa rohoni. Ile kasi imebaki ni mimi niingie nianze kupokea.
Anza kuomba Bwana akupe neema. Kwa dakika moja jiombee katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nipe neema, nisaidie, nisimame kwa nafasi yako. Jehoshafati aliwaambia, chukueni nafasi yenu, stand now, stand now, and you will see the salvation of the Lord. For this battle you must not fight. The Lord is fighting for you. The Lord is fighting for you. Imagine kuna vita haufai kupigana. Kuna vita haufai kupigana. Bwana anataka kukupigania. But it is unless uinuke. It is unless uinuke. It is unless uinuke. It is unless uinuke. Mwambie Bwana siku ya leo, ninainuka kwa nafasi yangu. Ninainuka kwa nafasi yangu. Mwambie Bwana siku ya leo, ninachukua nafasi yangu. Ninachukua nafasi yangu. Ninainuka kwa nafasi yangu katika jina la Yesu Kristo. I'm taking my possession in the mighty name of Jesus. Ninainuka katika maombi, ninainuka katika sifa, ninainuka katika kukutafuta. Mwambie Bwana nipe neema, mwambie Bwana niwezeshe, mwambie Bwana nisaidie katika jina kuu la Yesu. Nisimame kwa nafasi yangu. Wakati Musa watu walifika katika bahari ya Shamu, aliambiwa simameni tu, simameni tu na mtaona wokovu wa Bwana. Kusimama katika neno la Bwana ni kusimama katika sifa, ni kusimama katika kumuinua Bwana. Ondoa manunguniko katika moyo wangu, ondoa manunguniko katika kanisa. Jaza kanisa lako Bwana na sifa, tujaze na sifa, tujaze na sifa, tujaze na sifa Bwana. Jaza moyo wangu na sifa, niondolee manunguniko, niondolee manunguniko, niondolee manunguniko katika jina la Yesu. Nisaidie nisimame kwa nafasi yangu, nisaidie nisimame kwa nafasi yangu, nisaidie nisimame kwa nafasi yangu ili uweze kuonekana Bwana. Rebo sheka raboyanda reba baba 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 lebo sheka raboyanda. Ondoa majivuno ndani yangu, ondoa manunguniko ndani yangu, ondoa Bwana, ondoa Bwana, nisaidie nisimame katika nafasi yangu, nisimame katika sifa, nisimame katika neno lako, katika jina kuu la Yesu. Rebo sheka raboyanda reba baba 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 lebo sheka raboyanda. Father, we thank you. Father, we thank you. Simameni na miguu yenu. Baba wa mbinguni, ninaombea kanisa lako. Jaza kanisa lako na nguvu za maombi. Kumbe ni sisi tumeruhusu Bwana mambo mengine itendeke katika maisha yetu kwa sababu ya kutoomba. Maana umetuambia baraka zote tunazohitaji siko katika ulimwengu wa rohoni. Ni sisi tu access kupitia kwa maombi. Si utusaidie Bwana. Awaken us, O God. Hapa kuna watu walikuwa wanaomba maombi ya usiku, naomba uwafungue tena. Hapa kuna watu wangeamuka saa 9 wanapeleleza, wanaendeleza maombi mpaka saa 10. Naomba uwainue tena Bwana. Hapa kuna watu wangekuwa wakienda kazi saa 12 wangeamuka saa 11 na wanakuwa kwa maombi kabla wa kujitayarisha. Hapa kuna watu Bwana, oh God, wangepiga magoti mpaka masaa 4, lakini waleo walilala Bwana. Hizi karama Bwana ninaziombea uhai wa Bwana, ninaziombea uzima tena katika jina la Yesu. Wacha wakaweze kupenya Bwana, wacha wakaweze kupenya Bwana. Nafasi ambazo tumetumia kwa TV, tumetumia kwa vitu zingine na mambo mengi, nafasi ambayo tumetumia kwako ni kidogo sana. Naomba Bwana ukatubadilishe. Danieli wakati kulisemekana kusiombwe aliomba sana, nawe Mungu ukaonekana sana. If there is man to pray, there is God to show up. The reason why you are not showing up is because we are not praying. And today, in the mighty name of Jesus, I pray that God will release the grace of prayer. He release the grace of intercession upon this church. Na hata wale wote wananipata through online, katika jina la Yesu. Tupe neema ya kuomba, tupe neema ya kutafuta uso wako, tusaidie tusimame kwa nafasi zetu.
Baba, pokea sifa, Baba, pokea utukufu wote. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Amen. Tumpigie Bwana makofi mazuri.